Oh yes, karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Wed TV. Moja story ambayo tumeamua tulete siku ya leo ni story ambayo inahusu wasanii wa Tanzania. Ukizungumzia wasanii wa Tanzania, at least lazima utamtaja Diamond, utamtaja Alikiba na wasanii kama Harmonize, Rayvanny, Marioo, Zuchu na Nandy na wengineo by the way. Ila moja media ambazo zimekuwa zikifanya poa sana Tanzania, utataja Clouds, utataja East Africa, utataja Wasafi, utataja TV hii, ila pia huwezi kusahau kuitaja Crown FM ambayo ni media mpya mjini hapa. Ukizungumzia Clouds unamzungumzia Mheshimiwa Kusaga. Utajua kwamba Clouds ni kama radio mama sana hapa Bongo. Na ukizungumzia TVE unamzungumzia Majizo and EFM. Na ukizungumzia Wasafi unamzungumzia Diamond Platnumz na watu wengine tofauti tofauti. Ukizungumzia Crown mimi namzungumzia Alikiba. Nimeamua kuleta story hii ni kuchambulia media moja moja kutokana na story, fununu, skendo na walizonazo. Ukianza na Clouds, inajulikana kama Clouds ni ya Kusaga kwa muda mrefu. Tangu enzi bado yupo Ruge. Inajulikana kama Kusaga ni manager na ndo CEO wa Clouds. Clouds iko Bongo, iko Rwanda, iko mpaka kuna Clouds ya Dubai. Ukizungumza Clouds unazungumza ni media ambao imewatoa mapresenter wengi, imewatoa wasanii kibao na imekuwa role model wa media tofauti tofauti. Leo ukizungumza Clouds tunamwona Bidazen. Bidazen ni mmoja presenter ambaye East Africa na Tanzania kwa ujumla unaweza kumtaja namba moja kwenye entertainment. No, tunamwona George Bantu, tunamwona Shaffih Dauda. Ukizungumzia kwenye sports, mmoja mtu ambaye anaaminika katika kile anachokifanya, lazima umtaje Shaffih Dauda. Tunamwona Millard Ayo, ni mmoja kijana ambaye kawafanya vijana wengi waamini kwamba platforms online zinalipa. No? Ukizungumzia Millard Ayo basi unamzungumzia zao la manager Kusaga. Millard Ayo ni mmoja mtu ambaye ukizungumza kwenye stori zake anazungumzia kwamba Kusaga ni mtu ambaye alimwamini na kumpa ile mkopo wa kwanza zaidi ya milioni 14 kufungua hii kitu anachokifanya sasa hivi cha Millard Ayo TV. Hiyo ni Wasafi kidogo. Tukija kwenye TVE, TV tunamwona Majizo EFM. Majizo ni mtu ambaye kafanya mambo mengi muda mrefu hasa kwenye mambo ya muziki as DJ, mpaka kujitafuta yeye mwenyewe kuanzisha media kama ile na imesimama mpaka sasa hivi. Na ukizungumzia EFM ni media ambayo tajiri tuseme hivyo, kuanzia studio alipo ni kwake, kiwanja, kila kitu alichonacho pale cha EFM. Tangu tunajua EFM tumejua kabisa ni Majizo. Media nyingine tunaizungumzia sasa hivi ni Wasafi. Wasafi inasimama kama lebo ya WCB, Wasafi Classic Baby. No. CEO tunamjua kwamba ni Diamond Platnumz. Mbali kwamba kuna share ya Kusaga, kuna share watu tofauti tofauti wamekuwa wakitaja kwamba kuna percent ambazo zina madoni pale Wasafi. Ile ukizungumzia moja ya redio ambayo iko kubwa sana, inafanya vitu vikubwa sana, inajulikana sana, imeanza kuanzisha kwa muda mfupi na imeweza kwenda viral. Huwezi kusahau kuitaja Wasafi. Ukianza Bukoba, Mwanza, Kahama, Dodoma, Morogoro, Arusha, Mtwara, Dar mpaka mikoa mingine hivi. Unazungumzia Wasafi FM nasikika. Ukizungumzia Wasafi TV basi ni Africa is watching. Wasafi ni moja media ambayo imekuja kwa ushindani mwingi sana hapa. Hasa ukitoka kwamba mwenye nayo ni msanii ambaye alipotokea ilionekana kama ni ametokea maisha magumu. Namzungumzia Diamond Platnumz. Toka ametoka kwenye maisha yake ya muziki amekuwa na changamoto tofauti tofauti. Ila ni mtu ambaye kaweza kuonyesha Watanzania kwamba anachokifanya mimi sasa hivi ni serious. No, natafuta hela. Labda nikwambie hivyo. Mpaka unaona Wasafi FM, Wasafi TV inasimama. Nguvu kubwa iliyoko pale ni nguvu ya Diamond. Mmoja ya mpinzani mkubwa wa Diamond Platnumz kwa muda mrefu hapa Tanzania ni Alikiba. Ukizungumzia Alikiba unazungumzia ni mmoja mtu ambaye ana zaidi ya miaka 22 kwenye game. Ni mkongwe yani. Akizungumzia Alikiba lazima umpe heshima as Kings Music. Alikiba sasa hivi ukimzungumzia Alikiba unazungumzia CEO na mmiliki wa Crown FM and Crown TV, tunazungumza Crown Media. Crown ni media ambayo haina miaka mingi hapa, lakini tayari ni kwamba ni media ambayo ishaanza kwenda viral, you know. Ishaanza kwenda mikoa mingi, ishaanza kuvuka ladha na inafanya project tofauti tofauti. Mara mwisho unaweza kuona project ya ngumi Ambayo ilikuwa chini ya kampuni nyingine, lakini tunaweza kuiona kwa Cloud. Ni kama media ambayo imekuja kuleta upinzani katika media ya TVE, Clouds na Wasafi, no? Na usahau kwamba mmoja mmiliki wa Cloud ni huyo Alikiba. Skendo ambazo zipo Cloud, Cloud ni media ambayo inamiliki watangazaji wa kale. Inamiliki moja mtangazaji ambaye ni wa kimataifa tuseme. Salim Kikeke ni mtangazaji ambaye kashafanya kazi zimeshaenda kwenda viral. Tunamwona Mr. Dula pale. Dula ametokea Planet. Ni mtangazaji ambaye yuko viral. Tuna influencer ambaye ni mshawishi sana hapa Tanzania, DC Mwijaku. Kwa unaweza kuona kwamba ina watu ambao wana create content na create zinaenda viral. Zimekupa skendo kwamba Clown ni Alikiba, Clown kuna share Kikeke, Clown ni ya mheshimiwa fulani hapa Bongo Tanzania. No. Ila hizo skendo zote zimekuwa zikisemekana kuhusu Alikiba, ila mpaka leo hii nakuletea story ambayo imeweza kwenda viral. Kama unamfuatia Alikiba muda mrefu, Alikiba ni mtu ambaye lebo yake inaitwa Kings Music. Kwa hiyo tulitegemea hata media ingeenda hadi King TV, Kings FM kutoka na ile lebo yake. Ila moja point ambayo inawapa watu mashabiki wa Tanzania kwamba Clown huenda Alikiba kapewa tu jina au yupo kama kivuli, ila sio media yake. Angeita Kings Music, Kings TV, mimi naamini baadhi ya watu wengi wangeamini kwamba ile Clown ya Alikiba. Ila kuita Clown FM na Clown TV, wanachoamini kwamba Alikiba pale pasenti huenda zikawepo, ila ni pasenti ndogo sana sana kuliko hata zile pasenti ambazo anazo Diamond WCB, Wasafi FM, Wasafi TV, anazo Majizo TVE, anazo Kusaga sehemu nyingine. Kwa nini? Ile kitu tu ya kubadilisha jina la brand, kutotumia brand yako ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu tayari, kwamba kuna misunderstanding kidogo kutoka, yani kuna kutokuingiliana vizuri, maana ama mtu ambaye hapendi kukuza brand. Tuitegemea kwamba Alikiba angeweza kuikuza ile brand ya Kings Music, Kings TV, Kings Record. No. Kama unavyoona Wasafi TV, Wasafi FM. Lakini leo tunaona Kings Music, Clown FM. Yaani kuna kama ile kutoelewana. Saa moja comment ambazo tumeweza kuona zikishuka sana katika wiki na kupitia page tofauti tofauti ni kwamba mmiliki wa Clown bwana ni kigogo mmoja ambaye anafanya mambo mengi sana hapa Tanzania. No. Anafanya vitu vikubwa sana hapa Tanzania. Hajataka kutajwa jina, lakini wanachodai kwamba Alikiba Clown sio yake, ila Alikiba ni mtu ambaye ana pasenti ndogo ndogo sana. Unajua kashindwa kuachia brand mpaka kutumia brand ya Clown. Angetumia King Music, Kings TV, tungeona Alikiba yupo serious na hii media anayoifanya. Story hizo tunasubiri kutegemea mbele. Ipo siku tutajua kabisa kwamba Wasafi TV ni Diamond Platnumz, yes, yeye kama yeye. Majizo yeye kama yeye. Clown ni Alikiba, sio Alikiba. Tofauti tofauti tukimsikia Kikeke anasema kwamba muda wote anaweza kutamani kuacha kutangaza, kwamba anachodai kwamba umri unaenda na vijana anataka wape nafasi. Ila huyo naye ni mmoja mtu ambaye amekuwa akihusishwa kwamba ana pasenti zake pale kwenye Clown FM na Clown TV, official Clown Media. Mimi ni New, endelea kudondosha comment hapo kama ni mfuatiliaji wa hizi media. Media gani ambayo unaona iko viral, inaenda faster na imefanya heshima? Ipo Clouds, TVE, Clown, Wasafi. Na je, do you believe na unaamini kwamba Clown FM ni Alikiba na Wasafi ni ya Diamond Platnumz? Mimi na wewe sijui, weka comment hapo.